Dada.
Mola katuumba tuwe na moyo wa subira. Matatizo changamoto ni sisi binadamu ndo tumeumbiwa. Tatizo si mimi, tatizo ni moyo. Mara unapenda penda tu bila sababu. Umenipa heart attack, umenipa heart attack, umenipa ugonjwa wa moyo, kila siku minaumia.
Purchase your tracks today.
Umenipa heart attack, umenipa heart attack, umenipa ugonjwa wa moyo.
Hivi mme wangu, yule mwanafunzi anakuja pata lini hapa?
Mimi hata sijui, si hata mwenyewe unamuona. Amekuja hapa lakini haongei kitu chochote.
Ah, mimi chenye nimekiona hapa nimeona mwachekeana. Kwaendelea nini?
Yeye ndo amenichekea mimi, ndo nimemchekea yeye.
Kwa mwachekeana. Aliponiona akakasirika na kuondoka. Kwaendelea nini?
Mimi sijui kuendelea nini. Maana mwenyewe silimwambia akaongea hakuongea. Mimi nikajua amekufuata wewe.
Basi haina shida, nitajua cha kufanya.
Ah, basi wewe jiandae tuondoke basi. Maana kuna unaniweka hapa.
Ansa.
Binadamu, binadamu, binadamu ni viumbe hatari.
Nimekuja hapo nyumbani kwako kujulia kuhusu mwanao Tatu.
Eh.
Ana kama wiki 3 ama mwezi hivi hajafika shuleni. Na hakuna taarifa yoyote iliyoulizwa shuleni kama kuna tatizo lolote, sijaambiwa mpaka sasa hivi. Sasa huyo mwanao Tatu
Tatu huyo Tatu. Mbona huwa yuatoka hapa yuenda shule, bagi lake sawa, va uniform zake vizuri, nampatia pesa hata za pesa za lunch.
hafiki shuleni kabisa, hajafika, ana wiki 3 sasa hivi hajafika.
Mwenyewe mtoto wa shule huyo. Ah, naambia za shule. Vipi za shule?
Wanuliza tena za shule ndo master mitambo.
Mm? Wewe namaanisha mtambo wangu umeshika. Nipe fulikanda sasa inakuwaje?
Silienda kwa ule mkaka. Kumbe ana mke wake.
We, ana mke wake.
Mm?
We, halafu ikakuwaje?
Basi wanijua tayari.
Ukafanyaje fanyaje Swaiba, hebu nipe ubuyu na mimi ni furahi.
Silienda pale kenda kagonga, akatoka ule bwana. Kumbe bibi alikuwa atafuata nyumba.
We,
Nikarudi mimi.
ukarudi zako nyumbani.
Eh?
We, si uliacha vita kwa wenyewe. Lakini sikia, hakujakoseka kitu. Madamu mimi nipo. Na wampende mkaka ama wataka kunichezea akili yangu mimi?
Nampenda, sitaki kumwacha.
Wampende. Sasa sikia, mimi niko na mchongo. Sawa.
Mchongo gani?
Hata ukiangalia kwenye nini ya shuleni, orodha ya shuleni, ukiandika ukiangalia, si unaona maana hata hakuna jina lake. Si umeona?
Wanishangaza mwalimu.
Si umeona hakuna jina lake?
Eh, naona lakini wanishangaza kwa sababu mimi hata huwa naona siku zote hajakosa kwenda shule.
Ukiandika hapa hakuna jina la Tatu. Kila hapo nini hakuna jina la Tatu hapa. Hafiki. Na mimi kuja
Ameanza tabia gani huyu mtoto?
sijui, mimi nimekuja kuuliza tu na nimekuja kutaarifu. Huo sijui ukasija shuleni ukasema mwanao hafiki wala hahudhurii shuleni kabisa. Kwa hiyo mimi nenda zangu, akija muulize sawa.
Ni sawa, ni sawa, nitakuja muuliza, maanake hata la shangaza hilo.
Ah, kwa heri, mimi nenda zangu.
Haya, ni vizuri kuniambia.
Ah.
Ameanza tabia gani huyu mtoto?
Wewe si unanikubali mimi? Sasa subiri, mimi kuna mipango ambayo nitaipanga na itakuwa laini bibi yake mwenyewe ataondoka na utaenda kwa wewe. Niachie mimi.
Hapo nakukubali sasa.
Lazima unikubali mwaya, maana mimi ndo mimi. Nionaje wewe?
Ah,
Unajua sasa rudi huko uniletee majibu hapa. Nangoja majibu yako. Lakini ukienda huko hakikisha hizi uniform unazijua na uvae vizuri. Pengine hata inaweza kuwa ni dadake ndio yuko huko. Wewe chenye unafikiria wafikiria ni bibi yake, lakini si bibi yake. Inaweza kuwa ni sister yake yuko huko. Sasa wewe nenda tena kwa mara pili tena. Uje na majibu mazuri hapa.
na shule.
Huu vipi? Shule gani tena? Wewe hujui kutumana message wewe?
Najua.
Ah, sasa tatizo liko wapi? Wewe vipi wewe? Na shule. Wewe unajua shule wewe? Mimi nakuona mwenye akili nawe, hem makinika bwana. Mbona atakuharibu?
Sawa.
Ah, sawa.
Kwaheri.
Haya.
Binadamu, Binadamu, binadamu ni viumbe hatari.
We Tatu.
Binadamu, binadamu, binadamu ni viumbe hatari.
Tatu. We Tatu. Tatu, mimi nakwambia kule nyumbani huko kwema, mbona unielewi? Yaani kutoka kule nyuma nakuita na kusimamisha lakini unielewi. Sasa ujue kule nyumbani huko kwema, kuna mwalimu tayari ashakuja kule nyumbani. Alafu wajua hii ni wiki ya tatu hoja kanyaga kule shuleni. Alafu mama akisikia hayo yote na atatuchukuliaje? Huwa wajua siri zote. Tucheza mimi na wewe, mama hajui siri yote. Alafu mama akuwe juu hiyo siri itakuwaje? Tatu dadangu. Pevuka. Usiende kule nyumbani. Dada, mimi nakuomba soma. Maanake elimu ndio ufunguo wa maisha. Sasa wewe vile naongea unisikilizi dada. Dada, mimi nakuomba unielewe dada. Dada.
Tena ukome.
Lazima paka nitalipiza hii. Jaribu kusaidia mtu lakini asaidiki.
Tatu. Tatu. Mbona hivyo? Jamani. Haya nayoongelewa na mwalimu, mimi naona ni kweli. Manake hizi tabia pengine nao ndio baba. Mtoka wapi na? Mwalimu amekuwa hapa. Akasema wewe na Tatu hamfiki shuleni.
Mama, mimi huwa nafika shuleni labda Tatu.
Labda Tatu.
Ulikuwa wapi mwanangu ulipokuwa anakula kakuku hapa?
Nkongo kule alikuwa mmekaa kutembea.
Mmekachoma mama kakuku katamu hapa. Ah, karibu mama.
Asante. Hivi wewe mama, unafanya unaona yako sahihi kweli?
Yapi hapo?
Yaani kama wewe unafanya hivyo, si ungependa sisi watoto wako tujivunie nini kutoka kwako?
Wewe mtoto koma wewe. Umetumwa huko kwenye umetoka, si ndio?
Sijatumwa na sio kusikia tu. Yaani ni kama nilivyoona.
Kwa hiyo kama umeona watakaje?
Ningependa uache.
Niache alafu utakula wapi wewe?
Kwani huwezi tafuta kazi nyingine mpaka kazi yako kuzisha watoto wenyewe?
Kumbe mtoto mpumbavu wewe, eh?
Mimi sio mpumbavu, kwani wewe ndio mpumbavu?
Mimi nilikuwa najivunia na wewe. Kumbe wewe nao una ujinga huo. Eh?
Mimi sio mjinga. Mjinga ni ule wa kuzisha watoto wenyewe kwa mabwana.
Sasa Kwa hiyo sasa hivi wajifanyia Asumani, eh?
Ndio picha gani hiyo?
Ndo picha gani sasa hiyo picha ambayo unaiona sasa hivi ndo hiyo hiyo. Sasa hii ng'oka sasa hivi. Naenda kwa Mwangi kule ukanilete mafuta. Nataka kumkaranga yule kuku na mimi nina nafasi.
Wewe si ndio sema mama mla wewe.
Kuna mwingine amebaki. Na ndipo hapo sasa sitakupa hata kidogo.
Wacha urongo.
Tutafika sote, wote tutafika sote shuleni mama.
Na huwa maisha wapi?
Si ndio utaenda shuleni kusoma?
Hapana. Mna kitu maficha nyinyi. Na lazima nikijue.
Mama, niko sawa, sisi tuko sawa, tutafika shuleni.
Mna kitu manificha.
Tuko sawa mama, wewe elewa tu tutafika shuleni, tutasoma vizuri. Kiregezo tu nyumbani.
Na hayo yote mimi nitayajua.
Kwani nani mama naye amekwambia hivyo kuwa kwa kuwa si watu shuleni?
Nakwambia nitayajua kwa sababu nitayafuatilizia mimi mwenyewe. Umeelewa?
Sawa mama.
Ni sawa?
Lakini shuleni watafika.
Haya, kama ni sawa, nenda kamwangalie Tatu mali yuko. Hey, mwachezea shule nyinyi. Hamjui ni manufaa yenu ya kesho.
Mama, kama umenichoka ndo rudishie kwa babangu.
Wewe njia ya babako hukujui kwa babako.
Mimi sikujui mimi, unakokujua ni wewe ndo wakujua.
Sasa wewe umbea wa mtaani unao, lakini njia ya kwenda kwa babako ijui.
Sio mbea wa mtaani, nimeviona kwa macho yangu. Kwa ni mbea wa mtaani singekuja sema, ningesingeamini.
Sasa kama umeviona kwa macho yako, nataka njia ya babako nayo uione kwa jicho lako.
Nipeleke sasa, mimi sikujui nitaendaje.
Vile una mdomo, fanya bidii, fanya mbinu zako zote, huo mdomo wako kusaidia kwenda kwa babako.
Sana kwambia hivyo utanipeleka.
Wewe wanifanyia kelele, niondokee hapa.
Ndio utanifanya nini?
Shobo. Mtoto mpumbavu huyu kweli. Mimi nimekula kuku kwa amani. Lakini sasa hivi hata ni kama amekuja mtibua. Hali toto linalo lipumbavu. Wewe nimesikia maneno, wewe nimesikia sijui nini. Sasa kama umesikia si ukade mwanangu, tufaidi.
Tatu. Tatu. Tatu, sina kuita.
Naam mama.
Ripoti imeletwa hapa na mwalimu. Na nikawa nakutaka nikuelezee, ukaingia mbio ndani. Hufiki shule, ni kweli ama la?
Mimi?
Wewe.
Uongo mama, mimi nafika shule.
Na mbone?
Tena kwa mwalimu anitaka nisingizia mimi naenda shule.
Ya kutaka mwalimu mke.
Ah, alikuja madam nani?
Wamjua wewe? Lakini amefika mwalimu mke hapa. Haya, hakutakeje tena? Niambie wewe, unachotaka ni nini sasa?
Mimi sitaki kusoma.
Ndio maana wanipitisha huku na huku. Hutaki kusoma, wataka nini?
Nitakuolewa.
Kuolewa mapema haya? Wewe mtoto mdogo sana. Wataka kuolewa wewe?
Mimi si mdogo.
Majukumu ya kuolewa utayaweza wewe?
Ndio.
Soma kwanza. Mwenye ambaye ataka kuoa wewe ni nani? Mtoto mdogo wewe ni nani huyu?
Ni mtu na nishampata tayari.
Umempata wewe? Mapema haya umepata mtu. Mtu mwenyewe ni nani?
Utamuona, subiri barua.
Barua ya kutoka huko kwake. Hapa hakuna barua kufika wala nini.
Subiri matokeo.
Ya kwa hayo. Na nitawafunga kama ni nani mwenye amejitokezea wewe mpaka yakufunza adabu mbaya. Utaenda ndani pamoja na mtu wako. Tuone sasa.
Mola katuumba tuwe na moyo wa subira. Matatizo changamoto ni sisi binadamu ndo tumeumbiwa. Tatizo si mimi, tatizo ni moyo. Maana unapenda penda tu bila sababu.
Si wewe hapa.
Kwa nani?
Wewe brother.
Wewe nakuona mara nyingi sana waja hapa na wewe ni mtoto wa shule. Unajua kama hii ni time ya kuwa uko shuleni. Ah, nakuuliza ngoja fuata nini hapa sasa hivi hizo time za shule? Hapa uko shuleni.
Kwa nini mwanafunzi?
Sijui umri wako akawe ni mtoto wa shule. Sasa mambo mengine ya mapenzi mimi siyajui.
Mwambie akija kipenzi chake tatu niko hapa. Nitakuja tena. See you next time.
Wa siku hizi bwana, hivi ni time za kuwa mtu yuko shuleni wa kuja kufanya mambo na mapenzi. Tena kutasomeka tena. Na wewe unamsubiri arudi.
Kwema.
Si kwema.
Kuna nini?
Mpenzi wako ankuja hapa. Kitoto cha shule, kitoto cha shule kabisa.
Sasa amekuja hapa kufanya nini sasa?
Mimi sijui kama ulikuwa mna maagano gani tena. Cha ajabu ni kuwa umwambie mtoto wako au mwanafunzi wako aje kufuate mpaka hapa nyumbani. Ndo nini hivyo?
Baada sijui nikueleze vipi mpaka unielewe.
Sasa mimi sitaki uongee cha zaidi. Sasa mimi nimekwambiaje, talaka unatoa na lazima.
Talaka natoa lazima. Hakuna kutoa talaka wala ni
Macho yangu alipokona, moyo nao ukakupenda, kiukweli ulikuwa sawa, kila kitu ulibarikiwa. Nikasema, nikaapa kwa Mwenyezi Mungu, sitoweza kuja kupenda tena kamwe.